Yes, tunajua kabisa kwamba hivi vinywaji tunavyovitumia kila siku kwenye maisha yetu yaweza kuwa ni shida kwa namna moja ama nyingine, na wengi wameambiwa hata na madaktari waache baadhi ya vinywaji fulani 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 ambazo pengine zinawazidishia matatizo walionayo. Mfano wale wenye kisukari, wenye pressure, wenye uzito mkubwa na nini, hivi vitu vinakuwa ni tatizo ingawa tunavipenda. Tunasema kwamba katika group hilo la vinywaji mbalimbali ambavyo unavijua wewe, hivyo vinywaji vinavyotengenezwa viwandani vyaweza kuwa ni shida katika miili yetu kwa namna moja ama nyingine. Yes, unapotumia hivi vitu kwa sababu vina rangi, lakini pia vina sukari au sugar ambayo sio ya asili, lakini pia vina kiasi kikubwa cha kemikali ambazo zinazifanya ziweze kukaa muda mrefu vya kutunzia. Mara nyingi hivi vitu vyote vinapoingia mwilini inakuwa ni tatizo. Na pia tunasema kwamba kwa mtu ambaye pia anatumia mchanganyiko mkubwa wa matunda ya kawaida, labda matunda aina 10 au 5 au 6, anavikatakata, ana blend, anachuja, anatoa zile kambalisha, alafu anabaki na juice peke yake. Tunasema kwamba ni hatari pia kwa afya, kwa sababu pale amebaki na sukari peke yake na mwili hauwezi ukatambua aina ya sukari ambayo umeingiza wewe. Kwa hivyo bado itakusumbua tu, bado uzito utaongezeka tu, bado sukari itasumbua tu, bado pressure itakuwa ni tatizo kwa sababu umeingiza sukari peke yake, bado sukari inaenda kusumbua na matatizo kama hayo. Kwa hiyo tunasema kwamba endapo utatumia matunda, basi kama huna matatizo au huna magonjwa ambayo ni common sana, ni vizuri ukatumia juice kwa matunda mawili matatu, lakini mara nyingi penda sana kutumia salad ya matunda. Unaona, ingawa juice ni rahisi kutumia, lakini tumia salad ya matunda kwa sababu katakata matunda utumie, itakusaidia unakula na kambalishe zake na nini. Kwa hiyo itakusaidia kwa kiasi kikubwa kuliko kutumia juice pure. Na tunasema matunda ambayo ni mazuri pia kwa wenye kisukari, tunasema kwamba watumie sana watumie tango, lakini watumie parachichi, lakini pia wanaweza wakatumia na matunda mengine ambayo hayawezi kuwaletea sukari kwa kiasi kikubwa. Hizo ni baadhi ya matunda ambazo kwa mtu mwenye kisukari inaweza kumfaa zaidi. Yes, sasa hebu tuangalie madhara ambayo inaweza kaletwa au kasababishwa na hivi vinywaji vya sukari hasa vya viwandani. Yes, tunasema tatizo la kwanza ambalo ni hatari ni kwamba haziwezi kumaliza kiu. Tunasema they are not thirsty quenching. Yes, vinywaji vyote vya viwandani au vya sukari kwa pamoja haviwezi kumaliza kiu. Ndio maana unakuta mtu anakuwa ni mtumwa wa kunywa hizi vinywaji mara kwa mara. Yaani chakula chake cha asubuhi lazima aweke soda au aweke kinywaji fulani, chakula cha mchana ataweka, chakula kingine ataweka. Wewe unakuta mtu huyu anakuwa ni mtumwa, anaweza akatumia hata chupa zaidi ya 3, 4 na bado akawa asikii, yani kama bado anaendelea kusikia kiu fulani. Hii ni kutokana na sukari ambacho kinapatikana kwenye hizo vinywaji. Vina contain a lot of sugar ambao kikawaida hupelekea kiu mara kwa mara na mtu kuwa mtumwa wa kitu mara kwa mara. Lakini tatizo namba 2 tunasema kwamba ni kwamba hazina calories, yani ni empty calories. Kimaana kwamba tunasema kwamba ili sukari iweze kufyonzwa katika mwili wa binadamu inahitaji vitamini B, lakini pia kama vitamini B1 na vitamini B zingine pamoja na madini, na inapokuwepo hivyo vitamin hufyonzwa kiurahisi na hutuletea nguvu. Lakini unapotumia sukari kama sukari peke yake, mara nyingi inakuwa ni mrundikano katika mwili wako, inaenda kuwa ni mafuta na sukari tu. Kwa hivyo inaongeza matatizo mbalimbali. Lakini tatizo lingine ambalo huweza kusababishwa na vinywaji vya sukari, tunasema kwamba uharibu tumbo, huleta matatizo mbalimbali katika tumbo, tunaleta stomach irritation. Mara nyingi hii ni kutokana na carbonate iliyomo kwenye inayopatikana kwenye hivi vinywaji kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi inapokutana na inapoenda kwenye vilai au mucosa, huleta mchubuko fulani na kupelekea matatizo ya gesi. Kwa hivyo wale wenye matatizo ya gastritis au wenye matatizo ya gastric ulcers au peptic ulcers au duodenal ulcers hawashauriwi kutumia vinywaji vya sukari. Lakini tatizo lingine tunasema kwamba uharibu meno au jino, tunasema dental caries. Okay, tunasema hivi asidi inapokutana na sukari mara nyingi hupelekea cells za kwenye jino kuharibika kwa kiasi kikubwa. Yes, asidi kama phosphoric acid huharibu kwa kiasi kikubwa inapokutana na sukari. Kwa hivyo mtu Ukiona mtu anakuwa mtumwa kung'oa jino mara kwa mara, lazima umshauri. Au ukiwa mtumwa wa kung'oa jino mara kwa mara, jiulize kwamba unakula vyakula gani. Pengine vyakula unavyokula ndio vinakusababishia hilo tatizo. Pengine una consume a lot of sugar, unaingiza kiasi kikubwa sana cha sukari ambayo inaenda kuharibu sana matatizo ya meno, kwa sababu tunasema hata sio vinywaji tu, hata vyakula vyote vya sukari ambavyo vina sukari kwa kiasi kikubwa huweza kuharibu meno au jino kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo kabla hujang'oa jua au angalia ni kwa nini nang'oa, au pengine kuna chakula ambacho nakula kinaletea shida. Tunasema kwamba 90% ya magonjwa yanasababishwa na ulaji. Unaona, kwa hivyo ni vizuri ukawa makini zaidi. Lakini tatizo lingine ambalo linaweza likapatikana, tunasema kwamba huleta au huzua mzio mbalimbali, allergies. Unaona, kwa mfano matatizo ya allergy ya tunaita skin eruption, allergies za kwenye ngozi, lakini pia inaweza ikapelekea matatizo ya stomach pain, yani maumivu ya tumbo, lakini pia inaweza ikapelekea matatizo ya nervous irritability, yani matatizo kwenye mfumo wa neva. Unaona, kwa hivyo hivi vitu sio vyema tukivitumia. Tatizo lingine ambalo linaweza kusababishwa na hivi vinywaji vya sukari ni vimawe kwenye mfumo wa mkojo, tunaita urinary stones. Mara nyingi mtu anapotumia hivi vinywaji mara kwa mara, hasa vinywaji vya kola, hupelekea kuzuiliwa kwa ufyonzaji wa madini chokaa ambayo inapelekea ongezeko la vimawe kwenye mfumo wa mkojo. Lakini tatizo lingine ambalo ni hatari zaidi ambayo inaweza kusababishwa au kaletwa na vinywaji vya sukari ni pamoja na kupelekea matatizo ya osteoporosis, yani matatizo kwenye mfumo wa mifupa, yani msuguano kwenye mifupa. Hii ni kutokana na nini? Hii ni kutokana kwamba sukari huzuia ufyonzaji wa madini chokaa au calcium ambao ni chakula kizuri sana cha muscles na mifupa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo inapozuiliwa, basi hupelekea matatizo ya mifupa kuchoka haraka na maumivu mbalimbali kwenye viungo. Kwa hivyo sio vizuri. Lakini kingine cha mwisho ni kwamba inaweza kapelekea matatizo kwenye mishipa ya fahamu kiujumla, tumegusia hapo juu. Ina maana kwamba hasa watoto wadogo unakuta mtu anaye, kwa mfano utafiti mmoja ulifanyika huko Harvard University USA, huko Marekani, unasema kwamba katika chuo cha Harvard, inasema kwamba watoto wanaopewa vinywaji vya sukari kwa kiasi kikubwa, basi kuna uwezekano mkubwa wa kufanya mishipa au atherosclerosis au cranial nerves kwenye mishipa, yani mishipa kublock kwa namna moja ama nyingine na kuwapelekea matatizo ya kutoelewa haraka. Unakuta wewe mama unapenda kumpa mtoto koni, mara sijui juice gani juice gani, ukifikiria unampenda, kumbe unamvunja na unamharibu. Mwisho wa siku anakuletea matokeo mabovu kutoka shule, unaona, kwa sababu we mwenyewe unaanza kumgombeza, kumbe we mwenyewe ndio uliyemharibu. Okay, Mungu atusaidie sana.